Kosa la Mbarikiwa ni kuto tu kusajili kanisa. Kwa staili hiyo, makanisa ambayo hayajasajiliwa ni mengi sana, au taasisi za kijamii ambazo hazijasajiliwa ni nyingi sana. Kuna makanisa, kuna vikundi vya maombi, kuna wahubiri wa mitaani, kuna watu wengi sana hawajasajiliwa. Mimi nasema ukimya wenyewe wachungaji wakimaliza kumshughulikia Mbarikiwa na kwenu nyewe watakuja. Watakuja tu. Mimi nawaambia, msidhani ya kwamba kukaa kwenu kimya ndo mnakuwa salama. Hapana. Kwenye Biblia kuna mahali Mordekai alikuwa anamwambia Esther, Esther, wakati huu Mungu alikuweka wewe kwenye nyumba ya mfalme ili Wayahudi tutakapokuwa tunapitia magumu, Esther usimame na upigane juu ya magumu utakayopitia Wayahudi. Lakini kama hautainuka wewe Esther, basi Mungu atainua mtu mwingine. Kama hautainuka wewe Esther, Mungu aweza kupitia mahali popote. Lakini usijidhania kwamba wewe Esther utakuwa salama baada ya Mungu kuinua mawe, baada ya Mungu kuinua watu wengine. Usijidhania kwamba wewe Esther utakuwa salama. Usijidhania kwamba wewe mhubiri utakuwa salama. Ya, haleluya watu wa Mungu. Japokuwa mazingira niliyopo ni mazingira ambayo si rafiki sana kutoa clips za kuzungumzia mambo kadha wa kadha, lakini naona niongee mawili matatu ambayo yanaweza yakaendelea kututafakarisha kwamba tunaenda wapi na tutatokea wapi. Ndoto yangu ya leo nasema ukimya wa maaskofu na wahubiri wengi, ukimya wa maaskofu, wachungaji, wahubiri wengi ambao huwa wanajisema sasa, wewe Mbarikiwa unajifanya mtakatifu peke yako, Mbarikiwa unajifanya mtakatifu, wewe Mbarikiwa wewe. Yaani tatizo lako unajifanya mtakatifu, unahubiri vizuri, lakini sasa Mbarikiwa ni mtu ambaye sasa hivi yuko gerezani, lakini kumekuwa kuna ukimya usio wa kawaida wa wahubiri, ukimya usio wa kawaida wa maaskofu, ukimya usio wa kawaida wa watu wengi. Sasa ukimya huu, niongelee jambo kwamba ukimya wa wahubiri, wachungaji, maaskofu wote tunaotumia Biblia kwamba ni kitabu kitakatifu cha Mungu na kwamba tunaamini Yesu Kristo alikufa msalabani na hatimaye Yesu Kristo ndiye mwokozi wetu. Baada ya kufa msalabani alizikwa akafufuka. Tunaamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, hatimaye katika Yesu Kristo kurudi na kuhukumu ulimwengu. Watu hawa tumegawanyika katika namna mbalimbali za itikadi, katika namna mbalimbali za imani, lakini sote tunaiamini Biblia na tunaamini sisi ni Wakristo. Sasa ukimya wa hawa maaskofu, wahubiri, wachungaji unatabiri nini juu ya mustakabali wa makanisa kadha wa kadha ambayo yapo Tanzania? Ikumbukwe kwamba yule mwendesha mashtaka wa serikali ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Dominic Mushi aliongea kauli hii wakati anamhukumu Mbarikiwa. Narudia hii kauli, huenda niliwahi kuiongea, lakini naiongea na kwenye clip hii. Aliongea kauli hii kwamba Mbarikiwa, kwanza hakuna mtu Tanzania amewahi kupewa hii adhabu, lakini mbili, Mbarikiwa anatakiwa apewe adhabu kali ili kuwa funzo kwa watu wengine. Swali langu ni je, makanisa yote ambayo hayajasajiliwa yatafunga shughuli za ibada baada ya Mbarikiwa kuwa amekamatwa? Au kama hayatafunga shughuli za ibada yataendelea? Na kama yataendelea, tafsiri yake ni kwamba kwa kadri ambavyo huyu mtu yuko gerezani, yuko jela kwa kosa la yeye kutaja Mungu, kwa sababu sisi pamoja na kuwa na vitu vingine, sisi tunaangalia kile ambacho sheria imemhukumu nacho.
Sheria ile ya sura ya 337 kifungu cha 25, sheria ya makosa ya taasisi za kijamii, Society Act chapter 337 kifungu cha 25, kwamba anaendesha taasisi haramu na uharamu wa kanisa ni kwa sababu halijasajiliwa. Mimi nachoweza nikasema, ikiwa kweli Mbarikiwa amefungwa kwa ile sheria ya kuendesha taasisi haramu, basi na kuhakikishia ya kwamba ziko taasisi haramu nyingi sana Tanzania, nyingi sana. Yako makanisa mengi sana ambayo ni haramu, iko misikiti mingi sana ambayo ni haramu. Yaani kama definition, maana ya kuwa haramu ni kuto kusajiliwa. Na kwambia yako makanisa mengi ambayo ni haramu. Sasa najaribu kuongea nini? Mbarikiwa na wanakikosi kazi wote tunayo haki ya kikatiba ya ibara ya 19 kifungu cha kwanza na kifungu cha pili cha katiba kuabudu bila kuvunja sheria ya nchi. Nami ninao uhakika ya kwamba mamlaka hizi zinazotawala hazina sheria ya nchi yoyote ambayo zimemwona Mbarikiwa au washirika wake tumevunja. Kodi tunalipa, kazi tunafanya, hatumwibii mtu, hatutapeli mtu. Kwa maana hiyo, kosa la Mbarikiwa ni kuto tu kusajili kanisa. Kwa staili hiyo, makanisa ambayo hayajasajiliwa ni mengi sana, au taasisi za kijamii ambazo hazijasajiliwa ni nyingi sana. Kuna makanisa, kuna vikundi vya maombi, kuna wahubiri wa mitaani, kuna watu wengi sana hawajasajiliwa. Mimi nasema ukimya wenyewe wachungaji wakimaliza kumshughulikia Mbarikiwa na kwenu nyewe watakuja, watakuja tu. Mimi nawaambia msidhani ya kwamba kukaa kwenu kimya ndio mnakuwa salama. Hapana. Kwenye Biblia kuna mahali Mordekai alikuwa anamwambia Esther, Esther, wakati huu Mungu alikuweka wewe kwenye nyumba ya mfalme ili Wayahudi tutakapokuwa tunapitia magumu, Esther usimame na upigane juu ya magumu utakayopitia Wayahudi. Lakini kama hautainuka wewe Esther, basi Mungu atainua mtu mwingine. Kama hautainuka wewe Esther, Mungu aweza kupitia mahali popote. Lakini usijidhania kwamba wewe Esther utakuwa salama baada ya Mungu kuinua mawe, baada ya Mungu kuinua watu wengine. Usijidhania kwamba wewe Esther utakuwa salama. Usijidhania kwamba wewe mhubiri utakuwa salama. Ni kweli wewe unaweza usiongee juu ya masuala Mbarikiwa, juu ya mambo Mbarikiwa, lakini usijidhanie kuwa utakuwa salama. Wenda na mwenyewe tu uko mahali una kanisa ambalo halijasajiliwa na unakaa kimya, mtu amekamatwa na amefungwa. Mimi nakwambia hata kama kuna makosa mengine, hata kama kuna vitu vingine vilivyopelekea afungwe, hivyo weka pembeni, tusimame kwenye kosa walilomshtaki nalo Mbarikiwa kwamba anaendesha taasisi bila kusajili na wamemshtaki chini ya kifungu cha sheria namba 25 cha sheria ya makosa ya kijamii, Society Act chapter 337. Tusimame kwenye kosa hilo kwamba taasisi ambazo zisajiliwa, makanisa, misikiti ni vingi. Mtu mwingine akasema mashehe wa Uamsho walikaa labda gerezani miaka 9. Mbarikiwa amekaa wiki moja tu. Kimsingi kwanza, mashehe wa Uamsho waliowaweka ndani ilikuwa ni serikali ambayo viongozi wake juu walikuwa ni Waislamu. Alikuwa ni Rais Kikwete na Shein ambaye alikuwa ni huko Zanzibar. Kwa hiyo swala la wao ambao ni Waislamu wenzao kwenye itikadi zipi za Qur'an au mashehe walizivunja au katika upelelezi upi walizivunja, mimi sijui. Lakini jambo la msingi ni kwamba kitendo cha kukuta kiongozi wa juu anakuwa labda ni Muislamu, alafu kuna Wakristo huku chini wananyanyaswa. Mimi sijasema kwamba ni Mheshimiwa Rais amepelekea Mbarikiwa kufungwa, sijasema hivyo. Lakini kiongozi anao wajibu wa kusikiliza vilio vya wananchi. Kiongozi anao wajibu wa kusikiliza malalamiko ya wananchi. Mchungaji Mbarikiwa kama Mchungaji Mbarikiwa amelalamika mara nyingi sana kuhusu mchakato wake wote wa usajili wa kanisa, Amelalamika mara nyingi sana kwa mawaziri, amelalamika kwenye clips ambazo watu walikuwa wanaziona. Furthermore, hajawahi kupewa chance ya moja kwa moja lesa ya kwenda kumuona rais na kumweleza nini kinamsibu. Mimi najaribu kusema ni kwamba ukimya wa maaskofu, ukimya wa wahubiri wengi. Nimemsikia tu Askofu Mwamakula analiongelea hili jambo kwa nguvu zote na Askofu Mwana Mapinduzi. Wengine wote wako kimya kana kwamba hawajasikia, wanapigana rohoni. Mimi nasema mko watu mna makanisa hayajasajiliwa, mnachoamini ni kwamba wakimaliza kwa Mbarikiwa basi nyie mtaendelea kupigana rohoni. Mimi nawaambia mtafikiwa tu, alimadam kama kosa lilomshtaki Mbarikiwa ndio lile. Mimi nawaambia mtafikiwa tu, na kutakuwa kuna ufungaji wa makanisa, unyanyasaji wa makanisa, na nawaambia hii ni dalili mbaya sana kwa Ukristo ndani ya nchi ya Tanzania, wakati ambao mamlaka za juu zitakazokuwa zinatawala hawatakuwa Wakristo. Ni dalili mbaya sana. Mwingine anasema acha kuleta ugombanishi. Sio naleta ugombanishi, nawaambia kweli. Nawaambia kweli kwa sababu haijawahi tokea mtu Tanzania akafungwa kwa kosa la kuabudu, kutaja Mungu. Hakuna sheria yoyote ya nchi aliyovunja kutaja Mungu, kutaja Jehova ali hai, kuomba uzima, kuomba utakaso, kuomba uwezo unaoweza ukafisha dhambi. Mtu anakamatwa anafungwa. Haijawahi kutokea tangu misingi ya Tanzania kuumbwa, tangu Tanzania kupata uhuru, tangu Tanzania kuwekwa na kuwepo duniani. Haijawahi tokea. Haijawahi kutokea. Mimi nasema hii ni dalili mbaya sana kwa Ukristo ndani ya Tanzania, wakati ambao watakaokuwa wanatawala au watakaokuwa juu watakuwa sio Wakristo. Dalili mbaya sana. Jana niongea klipu kwamba Ukristo isiwe ni dini ya kuchezewa. Kuna watu mkasema kama Ukristo sio dini ya kuchezewa, kwa hiyo dini gani ndio ya kuchezewa? Huenda mkunielewa. Nilichomaanisha, nilimaanisha hivi. Uislamu imekuwa ni dini ambayo watu hawaichezei kirahisi rahisi, kwa sababu wamefahamu Uislamu ni dini ambayo watu wanaweza wakavaa bomu wakaenda kujilipua Ikulu au bungeni. Kwa hiyo Uislamu ni kitu kisichochezewa kwa sababu wanaonekana ni watu wenye misimamo mikali. Lakini Ukristo ni kitu kinachochezewa kwa sababu wanaonekana ni watu ambao ni kondoo wa kuchinjwa. Lakini kumbe mwenzenu anapokuwa analia, anaumia, nyie mngetakiwa mlie kwa sauti ile ile, kwa maumivu yale yale, kwa uchungu ule ule, kwa sababu nawaambieni hawataishia kwa Mbarikiwa. Mtaikumbuka hii kauli yangu. Huenda sisi wengine kweli tutaondolewa humu ndani ya Tanzania mapema, lakini nawaambia hata mtakaobaki, hamtabaki muwe wa Kristo, mtabaki muwe manyumbu, mtabaki muwe ni viumbe bendera fuata upepo. Lakini Mkristo halisi ni Mkristo anayesimama kwenye misingi ya Biblia na maandiko. Nikusomee maandiko kidogo. Nikusomee maandiko kidogo ili ujue kwamba Ukristo ni nini. Mtu mmoja alikuwa anasema usilete ugombanishi wewe, wakati serikali hii kiongozi wake wa juu ni Mkristo. Muone pale makamu wa rais ni Mkristo. Nikasema pepo mwana wa mapepo wewe. Unamjua Mkristo nani? Mkristo sio jina. Philip Isidori Mpango. Mkristo sio jina. Mkristo ni maisha, ni utendaji. Tutamtambua mtu kwa utendaji wake, sio kwa jina. Mama mahali fulani, mahali nilisikia watu fulani ambao ni Muislamu, ila kwa sababu anataka ni kama apate nafasi fulani, anaanza kwenda makanisani. Ukristo sio jina. Ukristo ni maisha. Ukristo ni utendaji. Ukristo ni unaishije, unafanya nini? Unajiita Mkristo, unamuona Mkristo anakamatwa, anachinjwa shingo, wewe unashangilia tu katika roho. Haleluya, tutaimba tukifika mbinguni. Wewe ni Ukristo, ni wewe, ni uchizi huo. Ukristo gani huo? Ukristo ni maisha. Ukristo ni kumwona ndugu yako anaumia, analia, kusema hapana, huyu ndugu yangu mnamtesa bila kuwa na hatia. Isaya 1:17. Kitabu cha Nabii Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa.
Mimi nawaambia na nitaendelea kuongea, Mbarikiwa ameonewa, ameonewa, ameonewa. Ameshughulika na michakato yote ya usajili na vitu vyote ameviweka wazi, ameviweka wazi mbele ya mahakama, lakini kwa maksudi hakimu amehukumu ile kesi kikatili na kusema unahukumiwa miaka 3 jela. Zaidi ya jambazi, mtu ambaye alikuwa anasaidia watu. Haya, natoka hapo nisome andiko jingine hapa. Some andiko jingine. Some andiko jingine katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 3:17. Ezekieli 3:17. Maandiko yanasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili tokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na mbaya, hakika wala husemi na mbaya huyo mtu mbaya, ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Sasa narudia tena kusema kwamba ukimya wa wahubiri, ukimya wa wachungaji, ukimya wa mnaoitwa Wakristo juu ya kufungwa, kukamatwa na kufungwa kwa Mbarikiwa kwa kosa linalosemekana ni kuto kusajili kanisa. Tuna makanisa mengi hayajasajiliwa, na kama mjui, mchakato wa usajili wa makanisa unasumbua sana. Kama mjui unasumbua sana. Kwa jueni kwamba hata nyie si kana kwamba mtasajiliwa kirahisi. Kweli leo hii tuko hatarini sana. Sisi tunaweza kuondolewa duniani, Mbarikiwa anaweza akaondolewa duniani, ila ninyi mtakaobaki huku nyuma, jueni ya kwamba watawanyanyasa, na Ukristo huenda ndio utaenda kufa kabisa, kwa sababu Ukristo mlionao sasa mmefundishwa Ukristo wa kinyumbu, wa kuwa unaonewa na unaenda kukemea katika ulimwengu wa roho, unaenda kukemea rohoni. Mimi nawaambia kwa neno la Bwana, nawaambia kwa neno la Bwana, ikiwa mtaendelea kuwa na Ukristo kama unawaambia, mtakuwa mnasikia kuna Mkristo mwenzenu anachinjwa na nyinyi mnakaa kimya. Mtakuwa mnasikia kuna Mkristo mwingine anapigwa, nyinyi mnakaa kimya. Huo sio Ukristo, hamwezi mkawa na Mkristo. Hii ni dalili mbaya sana juu ya Ukristo ndani ya Tanzania, nyakati ambazo watawala watakaokuwa juu hawatakuwa Wakristo. Ni dalili mbaya sana. Mngetakiwa tu mtoke nje ya lango mpige kelele kwamba Mbarikiwa anayo haki ya kuabudu. Mbarikiwa anayo haki ya kuabudu. Mbarikiwa anayo haki ya kutaja jina Mungu. Mshtakini kwa makosa mengine, mtengenezeni makosa mengine, lakini sio swala la kuabudu, sio swala la kutaja Mungu. Kwa hilo mimi nawaambia wahubiri, mkikaa kimya mtakuja mshtakiwe sana nyie. Haya, niishie hapo kwa leo. Sauti ya mtoto mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde tainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.